Mwalimu, na mimi unajua hiki ndio kipindi changu cha pili nahudhuria.
Oh.
Hakuna vingine hujahudhuria, yes.
Wewe si ulinisahau mwalimu?
Sijakusahau moja kwa moja.
Yaani mwalimu kweli nimeamini una mambo mengi wewe ukiwa mzee sitakuwaje. Mungu utasahau hadi watoto wako.
Sasa nikwambie kitu.
Eh.
Ni hizi ndo dalili kwamba unahitaji kudelegate majukumu.
Umeona eh? Aisee. Yaani kama mimi na mimi nikisahau nasahau. Yaani kija kukumbuka huko ujue kumeiva.
Yeah.
Jauza sasa ndo naanza kumkumbuza mwalimu.
Ndio maana
Unasemaje sisi? Chaja sijahamisha mume wangu jamani.
Ndio maana kwenye biashara unatakiwa uwe na team. Kazi yako Eliza sasa hivi inabidi ujenge team, sio kupambana na client. Ukishajenga team, team itafanya kazi kwa niaba yako wewe. Kuna majukumu ambayo unaweza ukayafanya.
Ndio maana mwalimu nilikuambia kitu kimoja kwamba nataka kuonana na wewe face to face, tukae tuongee.
Ndio.
Kuna vitu natakiwa advice sasa hivi hadi akili yangu ishaanza kuchoka, mimi mwenyewe siwezi. Yani hapa saa nyingine nasoma darasani ndio, lakini napata shida sana.
Sasa hii ni shida. Shida hilo limeisha.
Sawa, kipaji ni sasa hivi nimeanza sasa hivi nitaanza kutulia kidogo, kwa hiyo nitakutafuta sasa, nitakuja ofisini.
Haya, ofisini niko chini tu hapa.
Sawa. Kama umeamka.
Unakumbuka juzi tulikuwa tunasema watu matajiri wananunua muda, kitu kinachosave muda.
Ndio, ndio, ndio.
Maskini wananunua vitu stuff, alafu watu wavivu wananunua distractions. Alafu
Mwalimu, rudia hapo. Mimi nilikuwa na network mbaya sana hiyo siku.
nasema tulisema matajiri wananunua, wanalipia muda, wanalipia kitu kinachookoa muda na wanalipia muda wako.
Ndio mwalimu. Mhm. Mhm.
Masikini wanalipia vitu.
Mhm.
Alafu labda niwape mfano, matajiri wananunua muda kwa sababu gani? Tajiri ukienda hata kula chakula chake, anaenda kula chake, anakula broccoli zile au anakula labda nini zile, anakula zile labda mushroom, anakula na kipande cha nyama kidogo au kipande cha samaki kidogo, saladi kwa wingi, imeisha.
Ndio.
Anajua hichi chakula lazima nitapata choo after 4 hours, nitapata choo. Hii chakula anaweza kakinunua mpaka hata 120,000, 150,000, kidogo tu, kama kasushi kalivyo kadogo. Ila angalikutana na maskini, maskini umpe ka kipande cha sushi, kipande kimoja cha samaki na visaladi saladi hapo na vibrokoli vini, unakichea wewe. Niwekee ugali hapo nisione upande wa pili, mboga hiyo ya kushato, weka na maharage, weka na mboga za majani, weka na masikini huwa wananunua vitu, buy stuff. Alafu watu wavivu usicheke, it's true. Watu wavivu wananunua distractions, vitu vya kuwapotezea muda, vitu vya kuwaliwaza, vitu vya kuwapumbaza. Na ndo maana ukijipima vile unavyofanya manunuzi yako utajua wewe ni maskini, tajiri, mvivu au mtu wa tatu. Watu wenye malengo wananunua knowledge, elimu. Sasa ikiwa wewe ni mtu mwenye malengo, utaona kila kitu unataka ujifunze. Hivi gari linawaka vipi? Hivi nyumba inajengwa vipi? Hivi tofali sita zinatosha nini? Hivi chumba kimoja kama hichi kinaingia tofali ngapi? Utaona unajifunza vitu vingi kwa sababu ni mtu mwenye vision, mwenye malengo. Ila ukiwa ni maskini unataka vitu vingi vingi tu. Eliza, mtu anaweza kaja ofisini kwako sasa hivi Eliza akanunua vest moja tu ndogo ya kuwekea yale maua mekundu tunaopeana na yale maua meupe. Yaani akishapewa akifanya anaweka kule kwenye ile vest. Ile vest moja Eliza mtu akainua 200,000, mshipa umcheze na ni ndogo tu. Ila kutana na maskini atatafuta livesti likubwa kama nyumba, ndo anajua ndo ya bei ghali.
Kweli. Ndio elfu arobaini na tano.
Anasema hii sasa kuniuzia 200,000 ni halali, angalia ilivyo kubwa. Yaani size yake tu nimeipenda. Wewe ni maskini.
Inaenda kujaza chumba.
Mwalimu, ngoja kwanza. Kwa hiyo na wale wanaonunuaga vitu, mfano ananunua bila, hebu niambie tajiri ananunuaje vitu? Hebu naomba tafadhali nielewe.
Unajua the difference ya manunuzi ya mtu mwenye mentality ya kitajiri na maskini ni wingi wa vitu, sio ubora.
Ehe. Ehe. Ubora. Ehe.
Matajiri wanunua simplicity, wepesi. Ndio maana ukianza kufanya Mimi ni mtaalamu wa IT na Cisco networking.
Mm.
Cisco networking is all about telnetting or atakuuliza what can you do? Yaani wewe unaweza kufanya nini? Usitake unichanganye kichwa. Matajiri hawana
Muda, muda, muda.
Naona mambo mengi na muda mwingi.
Sasa matajiri hawataki kitu cha kuwachosha, wanataka kitu cha kurahisisha. Ndio maana ukimwambia kuna hii vesti kubwa naiuza inauza 200,000, ni kubwa kama ndoo ya maji, alafu kuna vesti ndogo inafanya kazi hiyo hiyo, bei ni kubwa kuliko ile kubwa, anakwambia naomba ile ndogo. Kwa nini? Kwa sababu hataki nyumba iwe na makorokoro. Yeye anataka, ndio maana angalia nyumba za matajiri, zile penthouse, angalia zile villa, yaani unakuta ni vitu vichache classic. Kutana na nyumba zetu Eliza, tena mwisho wa mwaka maputo ya birthday yamo, miti ya Christmas imo, kuna picha za babu zimo, kuna picha ya graduation. Yani tumejaza nyumba, ingekuwa inaongea ingesema nipumzisheni niheme.
Ndio mwalimu.
Kwa hiyo tofauti ya how you act ukiwa na mentality ya kitajiri, how you act ukiwa na mentality ya kimaskini ni kwenye bigger things. Ndio maana ukimwambia sasa hivi Eliza kwamba nilienda mfano restaurant nikaagiza noodles kibakuli kidogo hivi, nikawa ninakula, zimechanganywa na nyama ya kuku ndani, nikawa nakula, nilinunua kwa shilingi 35,000. Nakwambia yaani kibakuli kidogo hivi cha noodles 35,000, wewe nao unachezea hela. Sawa, how your mind acts ni vile ulivyo mentality yako. Lakini labda Eliza umeenda pale kule ile noodle ili uangalie watu gani unaweza ka network nao. Sometimes unaenda kwenye restaurant tu unakaa, mambo, naomba lunch. Chakula gani kipo? Kuna chakula cha kibongo na chakula cha kizungu, cha kiasia, cha kinini. Naomba nile. Unaangalia watu gani wako pale, eh? Wananionaje kwanza? Eh? Mimi ni DUKAHURU bwana. Naweza nikala kama nyie bwana. Hebu lete hiyo menu bwana. 200,000 nini bwana? Nipe lunch ya 200,000. Sometimes kuna mtu anakuonaga mtandaoni anasema huyu is Charity huyu eh. Okay, kumbe ni level zetu. Mimi nikajua ni yule kula kwa mantilie, bati la moto, kijiko cha moto, sahani ya moto. Kumbe ni wa huku. Nitamtafuta. Lakini sometimes tunajinyima deals kwa sababu gani, Charity? Tunakazana tu. Twende pale kwa Mangi tukale chips. Twende pale kwa Mangi tukale chips. Kila siku mimi nakuona listed kwa Mangi unakula chips. Alafu unakuja kunifanyia biashara ya milioni 30 50. Doris, unajua ninasemaje? Shilingi ngapi unauza?
Bed.
Milioni 50.
Eh? Mm.
Nitakutafuta. Mnapatikana wapi? Unaona maswali? Hii ni doubt questions, doubtful questions like okay, hivi unajua milioni 50 ilivyo? Shai kuiona? Shai kuwa nayo, shaona kwenye namba zake zinaposomeka. Yaani have you ever got the feeling of having 50 million? Haujawahi. You can't sell me anything for 50 million. So ukachukua hela ukaenda kuoa kwenu. Hebu niache. Lakini kuna sometimes Eliza, toka nenda Hyatt.
Wewe mwalimu unamjua.
Ukifika Hyatt, agiza naomba mojito, naomba mojito, naomba mojito, sijui mojito vanilla, sijui mojito nini. Agiza mojito wako, kaa pale, kunywa juisi yako taratibu, alafu tafuta kimagazini chochote kama vile unakisoma wewe, angalia angalia tu mwandiko wao, lakini wewe hata kama upendi kusoma, angalia angalia tu hivi, huko unakunywa ile mojito taratibu taratibu. Kama unaweza kumudu kabisa, agiza na lunch kabisa, kula lunch yako pale taratibu, ondoka. Marketing ni visibility. Kuna mtu atakuona tu, usikie huyu kama namjuaga huyu, huyu si ndo Doris yule, ndo yule bana, supplement something supplement, ndo huyu. Ndio ndo huyu bana, ngoja tuangalie Instagram. So ndo huyu. Okay, huyu naweza nikazungumza naye. Lakini sasa shida sisi Doris, sisi tunatengeneza brand chumbani kwetu.
Mm.
Kwa brand zetu zote ziko chumbani kwetu, zinaishia dukani kwetu. You don't go places, Doris.
Mm.
Alafu unataka mtu aseme fanya biashara na mimi, expensive shit, expensive shit. Diamond amekutana na Zari kwenye ndege. Harmonize amekutana sio na watu wake kwenye nini? Watu wanakutana sehemu potential. Kwa sababu gani? We measure capacity yako ya kufathom vitu pale unapoonekana. Tunakuona umekutana na watu wakurugenzi kwenye event kubwa fulani, tunasema ah, Bi Husna mtu fulani anajielewa. Tunakuona umekutana kwenye event fulani, umeenda kwenye location fulani, umeenda si kwenye nini fulani, tunasema okay, huyu ni mtu tunaweza kufanya naye kazi. So mentality ya kitajiri ipo kwenye Mindset, ipo kwenye possession ya vitu, ipo kwenye ehe. Ngoja niulize swali, niwatajieni mfano magari ya chini kama vile Mercedes Benz, magari ya chini mfano wa Mercedes Benz, hizi saluni. Mnajua magari saluni maana gari gani? Saloon cars.
Saluni kama hizi nani Verosa, ndio.
Ehe, yes. Na haya magari mfano ya SUV, mnajua magari ya SUV?
Ndiyo mwalimu.
Sasa saloon cars na SUV zipi za bei ghali zaidi?
Inategemea na aina ya gari mwalimu.
Mimi nataka unipe generally magari saloon na magari SUV, yapi ya bei ghali zaidi?
Yeah. Mostly saloon cars.
Sawa.
Yeah.
Umeelewa mentality ya kitajiri ilivyo eh?
Ndiyo.
Utakuta kwa gari kamoja kana siti ya dereva na siti ya girlfriend wake. Hiyo tajiri, hiyo gari alivyonunua, jumlisha Rolls Royce ya Diamond, zile Cadillac zake na zile Land Cruiser zake, ndo unanunua ile gari moja. Kwa sababu gani? Watu wenye mentality ya kitajiri wanapenda vitu simple, simplicity, simple. Yaani wewe ukianza kusema yaani mimi nataka wewe hauna mentality ya kitajiri. Mentality ya kitajiri ni simplicity, simple as possible. Ngoja nikuulize swali. Ushawahi kuona harusi ya GSM?
Hapana.
Harusi ya mtoto wa GSM?
Hapana.
Ushaona harusi ya Mswahili?
Ndio, yani kwa maana ndio sana mwalimu.
Sisi Waswahili tunaamini harusi kubwa, wavai magari foleni mji mzima, redio tutangaze. Hiyo ndo how we show we love this person and we. Matajiri hawafanyi hivyo. Matajiri wanaenda beach, wanaweka viti vyao 15 people, 50 people, wanasema leo tumekutana hapa, tunaungana na Charity, tunaungana na Doris, tunafanya jambo hili kuunganisha hii.
Ndio.
Alafu baada ya pale, guess what? Zawadi ya kwanza, mimi nishakwenda kwenye harusi moja Arusha ya tajiri mmoja. Zawadi ya kwanza unasikia tu hivi, hello, naitwa Gracie, mimi ni family friend wa Doris. Na leo nimevutiwa sana na hichi kitu, naomba nimpe, kuna nyumba yangu moja iko South Africa, ni muda sana nilinunua. I brought the document with me, naomba nimkabidhi Doris, hongera sana, and hii nyumba ya kwako, anytime you go to South Africa you can get there and ukapata amani. Hivi jamani, mnasikiaga harusi hizo? Hizi za kwetu tunamalizana hela kwenye kupamba ukumbi, acheni ukumbafu. Ujinga. Hiyo ukumbi Eliza, unapamba ukumbi mkubwa. Mimi it's okay, labda ni mtazamo wangu, lakini mimi I don't think ni sawa. Hebu nipe zawadi instead, tufanye kaharusi kadogo, tuende pale Coco Beach au Kibimbi, tuweke kaharusi kadogo, alafu wewe nipe zawadi, nipe DUKAHURU, safari zako zote, study tour zote za kwenda Uingereza, kwenda Marekani, kwenda Uturuki nitakava mimi na kuonyesha hilo hii hapa ni gold card ambayo nakupa ya Emirates. Anytime you travel is on me. Lakini sasa tunamaliza 200 million, 150 million, 300 million kwenye ukumbi for one night, alafu naenda kukaa kwenye apartment ya 800,000.
Na akirudi hapo mwalimu ni madeni mfululizo, bwana na bibi harusi kugombana tu.
Ni mentality zetu tulivyo. Kwa hiyo zile mentality sasa tunabidi tuzitwist. Instead of kuwachangisha watu hela nyingi, tunakuwa tunatafuta watu ambao hawatatuchangia hela nyingi, ila watatuchangia maarifa marefu, yani au vitu vikubwa. That's the idea. Ndio maana hadi dini zinasema sherehe au ndoa inafungwa na watu wachache, inakuwa na baraka sana kuliko zile zinazoweka watu wengi, kwa sababu watu wengi is all about mindset ya ki hivyo. Jamani, sio darasa hilo, na kama ni mtazamo wangu umekukwaza nisamee. Mimi natazamia hivyo, yaani mimi siamini Grace sasa hivi anaoa tukachanga milioni 200. Grace anaolewa, amini chunge milioni 200, harusi kubwa, nguo nne nne mbalisha. It's okay, ni nzuri for sure, ni nzuri,
Naboa kweli mwalimu, you're very right.
lakini baadaye milioni 200 Grace, iko siku utakao tufanya ningeongeza duka langu lingekuwa kubwa kidogo. Kwanza wamenisema wao eti sijui kucheza muziki, sijui nimeolewa na mtu kwanza mchezo.
Kwanza venda hela nyingi, maua mabaya na ushamlipa.
Lazima sisi ni wanadamu, tutaongea tu. Yaani mimi nimechanga milioni 2 kweli, chakula gani hichi? Ndizi zimekakamaa, Nyama yenyewe kama imefikia jana hii, harusi gani bana?
Mbaya, sio kitu gani ile.
Kwa hiyo my point is, tukitaka tuwe na mindset ya kama matajiri walivyo, lazima tuanze kufikiria how simple things should be. Doris, niambie.
Katika hapo, katika hiyo mindset ya kitajiri kwenye upande wa nimeupenda ile mfano wa kutoka sehemu nzuri, sehemu ambazo ziko vizuri na ukatumia hata sio gharama kubwa. Je, kama ukiona labda kuna potential nini client ambao unaweza kufanya nao biashara, ni vizuri kushare nao business card au ni just kwa ajili ya wewe na labda kuchukua picha?
Okay. Katika mentality ya hiyo tunaitaka Doris, hao watu wenyewe mentality hawatakagi vitu complicated. Yaani kwanza ukutana naye pale hataki umapproach, anataka kuapproach. That's how watu wakubwa walivyo.
Asante.
Wanataka wao ndo wa kuapproach. Kwa hiyo wanapokuona first time hawakuamini. Watakuona second time watakukariri. Third time watakukariri. The more unavyoenda, inafika wakati wanakuzoea. Sasa utashangaa wanakutafuta kufanya biashara. Kwa hiyo kama unaenda, go for you, alafu act kama una mambo yako, kwa sababu mind you, watu wenye mentality ya kitajiri huwa wanampenda mtu mwenye mambo yake. Labda nikueleze Doris unielewe kwa nini nakwambia watu wenye mambo mentality ya kitajiri wanapenda mtu mwenye mambo yao. Doris, I assume wewe ni high value women, si ndio?
Mm.
Ni mwanamke mwenye value yako kubwa. Swali, Doris, unampenda mwanamume ambaye kila saa Doris Doris. Au unamwona tu yuko busy na mambo yake, ukimsalimia vipi, you good? It's nice to see you Doris, you look good, you look amazing and I'm sorry I need to catch up something. Elele. How sijui, lakini mimi na assume high value woman anakuwa anapenda mwanamume ambaye ana mambo yake, yuko on time, hana muda kila saa.
Ndio.
Ele, ele, ele. What? Utafanya kazi saa ngapi?
Yaani
Mwali
ambayo iko insecure.
Kwa hiyo mwisho wa siku kama tu wewe ni high end woman alafu you want something like that, trust me, high end person lazima awe hivyo. Mtu mwenye mentality ya kitajiri anapenda mtu amekuja kwenye restaurant, kala, kamaliza, kafanya kwake,
kaondoka.
kaja, kala, kalipa bili, unasikia siku moja atakusimamisha, hello, sorry, Doris, nakuonaga social media. I'm sorry, nilikunotice few times unakuja hapo, unapenda kuja kula hapa. It's okay. Naitwa Bihusna, mimi na kampuni yangu moja nafanya e-commerce, lakini actually what I want to talk to you is if it's okay, muda wa kazi. Is it okay time? Yes. Utashangaa anakuambia kwa sababu gani? Ni anakuona uko busy na mambo yako, kwanza atakupotezea muda. Na ndio maana watu matajiri au wateja wengi ambao wana ni high value hawapendi kukupotezea time. Ndio maana wale wateja wakubwa huwa wanatuma tu hela. Chwe, akishatuma hela anakaa kimya. Kesho anakupigia simu. Halo Grace, habari? Jana nilituma muamala, nimelipia vile zote zile ulizokuwa unaniambia. Unakumbuka? Haya basi wewe tu at your time utaniambia unaniletea delivery lini. Hakusumbui. Na mwisho wa siku ukimwambia ni Jumatano, akupigia Jumatano na kupigia Alhamisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaheshimu mtu na mambo yake, mtu na timetable yake, lakini pia wanaamini kufeli kuleta sio, amini kuchelewa kuleta sio kufeli kuleta. Ndio maana mteja akikupa, Doris wewe shahidi, mteja akikupa oda kubwa mara nyingi hasumbui sana kama anayekupa oda ndogo,
Ndio.
kwa sababu wenye oda kubwa anaamini kama mimi tu Dukahuru niko busy na mambo yangu, Doris pia yuko busy, she's not just there for me, yani tu kwa I don't know, kafeli leo, maybe she has something, maybe she I'll call her tomorrow, I'll call her tomorrow. Na kesho kule anakupigia simu, hello Doris, how are you? I was expecting jana uniambie, are you okay? No, yeah, niko okay. And actually it's coming right now. Oh, thank you very much. Acha ifike alafu tutaongea. Kwa sababu gani? Anaamini wewe kufeli kuileta, naamini kuchelewa kuileta sio kufeli kuileta. Kwa hiyo hata ikifika atapokea, atakwambia oh, I'm so sorry, it's amazing, imependeza, japo kuna some delays, lakini it's okay. Kutana sasa na Kayumba Kanchoka, mshika sikio hapa, lawama za baba yake, kwa nini hajamsomesha, mama yake kwa nini alimtoroka, ndugu zake kwa nini hawamwamini.
La mwalimu wewe.
Kwani uongo Eliza?
Mamake alimtoroka.
Eliza, kwani ni uongo? Sema ukweli Eliza.
Mi kuna mteja alishanichambaga mwalimu wewe. Hela alionilipa nikikwambia, nilichambwa na mteja mpaka akaniita wewe kipanya, aliniambia hivyo, hawezi amini. Kwa mara ya kwanza nilimjibu mteja nikamwambia wewe ndo panya mkubwa, nilimchamba mwalimu, kasema unamchamba na kuweka isa kama niweke, yani nilikuwa nishavuruga sasa na hela yake sasa kashanitumia Mzanzibari, ana mdomo yule dada vitu vyenyewe amenunua 120,000. Dada sasa nimsahau kwenye maisha yangu. Chambwa mpaka nikakoma, mpaka nitakipanya eti huwezi amini. Alimpiga hata sikumbuki nilimfanya nini mpaka kanichamba vile. Yaani mpaka yeye nasemaje yule dada. Basi tena nitishie na kuweka Insta sasa wewe mimi nimemchamba mimi nikamwambia hujajua kuniweka, niweke. Yaani sasa nishavuruga. Nikamwambia wewe utaniweka leo. Leo nakuchamba na mimi mpaka akili yako kae sawa. Akaingia kumchamba na mimi. Kaona sinchosha akili yangu. Nishavuruga.
Mwalimu, hata matajiri saa nyingine nao ni vichefuchefu, sio kwamba matajiri watu wazuri tu, hata wenyewe nao kuna muda ni vichefuchefu.
Nadaiwa vikoba ya ila bora matajiri. Mwalimu anasema saa nyingine ukweli, kwa Mungu tena bora
Hata matajiri unasaa ni
Wewe nikwambie kitu.
matajiri.
vichefuchefu.
Ngoja nikwambie, matajiri ambao vichefuchefu ni wale waliopata hela ukubwani.
Mimi na tajiri wangu mmoja ni kichefuchefu huyo.
Basi tafuta historia yake, atakuwa amepata hela ukubwani, hajazoea hela. Lakini aliozoea hela hawanaga hata shida, kama mwalimu anavyokuambia, mteja unakuta anaacha hata vitu vya milioni ngapi, anakupigia simu tena siku hata umejisahau, jamaa, okay, kesho tu lizi, hakuna shida, perfect, kesho we wa 100,000 sana ngapi?
Jackie, ngoja nikusaidie kwa nini mimi nasifia watu wenye mentality ya kitajiri. Wenye mentality ya kitajiri huwa wanakushukuru wema wako kwa kukupa kazi nyingine. Yaani akipenda kitu atakwambia, Doris, nani anakusaidiaga masuala ya mitandao na kukufundisha? You need to look out this guy, DUKAHURU, anaitwa DUKAHURU, is nice. Nilifanya naye session, this guy is amazing. Please you have to please. Tena ningoja nimwambie kabisa hapa, namuunganisha na ndugu yangu. Unaona alivyo anashukuru kwa kukupa kitu kingine. DUKAHURU, habari, uko poa? Basi I've met my friend here, nimwambia naye ajiunge session zako, ana struggle. Ngoja talk to her. You see? Mimi nimekutana na watu kama hivyo. Lakini kutana na hawa visampaida. Hawa kina Kasampaida wanachokifanya, akirizika hamwambii mwenzake kwa sababu anahisi mwenzake atanufaika. Mimi nina wanafunzi niliwajenga kimapenzi, nikawafundisha kimapenzi na wamekuwa wakubwa sasa hivi, lakini kila siku akiulizwa, wewe nani alikuwa anakupaga hata idea au hata mfano hata kukushika mkono au hata kukusaidia hata kukuencourage? Mimi normally naamka usiku sana na napenda kusoma vitabu, nasikiza. Kwani ukimtaja tu DUKAHURU, yani utakufa au utazimia? Yani sema tu najifunza kwa watu wengi ikiwemo DUKAHURU. Is it bad? Like yani unashindwa tu ndo hao, ndo maana Jackie anasema hao wenye mentality ya kitajiri huwa hawaoni choyo. Ndio maana mimi nakwambia kitu Eliza. Eliza, wewe umeenda China, Uturuki, Dubai, kila mahali. Kuna mwenzako mwenye mentality ya kitajiri ndo alikupa ile link. Uongo?
Ni kweli mwalimu.
Kuna mtu mmoja ameenda zake huko nchi moja huko Thailand, akahoteli chochoro moja huko Thailand. Amefika, amehudumiwa vizuri, anasema yani ile chimbo langu simuonyeshi mtu kila siku. Sasa siku moja Doris, itokee tu umefanya transit ukapita pale pa ndege yako ikadelay, mkaambia mkalale hotelini. Uzuri ukawa labda una visa ambayo inakuruhusu labda ukapata ile hata a week visa au a day visa, 24 hours visa, something like that. Ukakutana na lile chimbo, Doris, huyo mtu atakuchukia. Yaani kufuatana tu. Ngoja.
Mwalimu wa right, very right.
Hilo chimbo haulimalizi peke yako, na Tanzania ni watu milioni 60. Hata nikikupa watu milioni 10 wauzie, bado utakuwa milionea.
Wengi
Na
tuna biashara mwalimu ndo
kwa hiyo mtu anakuta ana
Mchina umekutana naye mwenyewe anakuambia umemwiga.
yes. Ndio maana biashara ni biashara, I mean soko nasema soko huria kwa sababu kila mtu anaruhusiwa kufanya chochote. Na ndio maana mtu akija kikulaumu sana usilalamike, kaa kimya, buni mkakati mpya. Nimetengeneza content nzuri mimi Jackie bana, watu wameniiga. Jackie, unda content nyingine, endelea. Buni nyingine, endelea, kwa sababu ni soko huria. People come, take my ideas, wanaendelea mbele. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kufocus on kuenda kwa watu ambao wanaweza kukusaidia kukua.
Lakini hichi kitu tumeongea hapa Doris ni cha msingi sana. Guys, mkiweza sometimes toka naenda kakae pale King Jada Hoteli, agiza maji tu, sparkling water yako pale, sio 2000 sio 3000, mimina kwenye glass yako hivi, ile sparkling water inafanya hivi, no one knows ni sparkling water. Utaweza kafikiri labda ni kitu fulani umeagiza cha maana. Nakaa na glass yako pale unakunywa, unasoma message za WhatsApp, uko unasoma na zamini. Sio kila saa lazima ukae kile kigenge cha kioski Makutano Junction, kaa King Jada, kaa Kempinski, kaa sijui Mount Meru Hotel, kaa sijui Grand Melia, kaa sehemu ambako ni potential, fanya biashara zako, kwa sababu people look at you at your positioning. Ndio maana nasema kuna kitu kinaitwa brand positioning, product positioning, service positioning. Eliza, unafikiri sisi tumechukua ofisi wiki nani Mikocheni bahati mbaya? It's very strategic. Mikocheni sounds
Sawa mwalimu.
yeah. Kwa hiyo being strategic inakufanya unaiongeza value yako as you go, kwa sababu kila siku unafanya biashara mtandaoni, lakini we don't see your network, we don't see where you go with your friends, with your people. So we're like, okay, so where do you go? Where do you normally go? Yani once ukiwa na stress, where do you go? And who do you meet? Ndio maana hata Doris ukija ofisini tukiwa tunazungumza, you can record a session alafu ukapost ukasema, I had a wonderful session with Dukahuru today. Thank you for catching up Dukahuru. See you next time. Mtu anasema okay, sasa kumbe watu wako Doris, watu wako so mchezo mchezo. Unamwafodi. Kwa hiyo inaongeza some value kwa sababu gani? Tunaiona cycle yako, tunaona where you position yourself normally. Umetoka Charity umeenda ku close deal, mfano labda Rotana, you are Rotana, ume close deal Charity. Record a session pale ka video, sema guys, you can't believe deal ambayo nime go down today.
Ndio.
It's amazing because it's amazing to me. I pray at the Almighty God and make your day successful as mine. From me to you with love. This is your girl Charity, and I say bless you, bless you, mpaka uwe na furaha kama yangu. Yani Charity,
Wow, hiyo natamba nayo hiyo mwalimu. Soon.
unaona nyewe mnataka tumpewe idea, yani nyewe.
Amen.
Kwa hiyo mtu akiona vile Charity hasikilizi message, people start looking around. Mind you, kuna saa unazungumza content mtandaoni, watu wanaangalia location. Hata wana mpango ulichokiongea, mtu anaangalia location, mtu ana zoom. We, hapa ni wapi? Hapa na. Kwa hiyo mtu akiona ile location ya Rotana, Charity anasema okay, kama ana close deal ya viwanja ya Rotana, viwanja ni vya mamilioni 100, milioni 200. Lakini kila siku mnakutana tu kwa mtendaji, mnasainishana.
Kweli.
Mwenyekiti wa mtaa mnasainishana. Mtu anasema Charity, viwanja vyako vya milioni 20 kurudi chini, eh? Si ndio? Huwezi kupata deal kubwa. So sometimes zile zinaitwaga perception building. Perception building ni unatengeneza mtazamo ambao you want watu wakubebe nao ule mtazamo. Ndo maana Alistidia, ndo maana kuna wakati unaweza ukamdanganya hata Dukahuru aseme nimepata bidhaa yako. Mimi nitasema hey guys, Alistidia ni mtu mmoja makini sana. Thank you. Umenipa hii bidhaa nzuri sana. I love it. Thank you. Alistidia ukiiposti, regardless nimechukua sijachukua, ni vile unavyotaka watu wa kuwashumu au wakuchukulie, ndo vile unavyokuwa unaonyesha watu. Sometimes unachotuonyesha ndo tunachokupa na wewe. Kwa hiyo ukituonyesha wewe ni mtu wa jamani mnisaidie, jamani mje mnunue hata jamani mpaka nipige magoti, jamani wateja mko wapi, jamani mpaka niwaombe, sisi tunakuchukulia mtu weak, mpuzi mpuzi mmoja ambao hujiamini tu kwamba na eti nipige magoti. Kuna content nazoona mtandaoni, mtu anasema wateja jamani mpo wapi mpaka nipige magoti? Zile unafikiri watu wanakuchukulia serious? They will never take you serious. They will think you ni mtu mmoja tu hujiamini, hauna mtazamo, au ni you are nonsense, you are nobody. But the way you show yourself, I'm capable, mimi ni mtu fulani, na wewe tunakuchukulia mtu fulani. Sawa? So perception is important once you're building a brand or a business. Perception is very, very important. Nimekuonyesha Eliza ofisi, umesemaje ofisi yetu?
Haina pazia mwalimu. Mimi siko humu darasani.
Yes. Sasa umeona ofisi ukasemaje?
Unaniaibisha.
Ah, ndio nimesema umeona ofisi
Ofisi nzuri, alisema ofisi nzuri mwalimu, nilikuwepo.
Lakini haina pazia.
na kubwa, haina pazia. Eliza, tulie basi, na ina ni kubwa. Sasa naye kila kitu chake. Sasa ile sentensi unasema ofisi ni kubwa na nzuri, ile sentensi inabadilisha how you take me in your head. You be like, ofisi ni kubwa, na maana DUKAHURU sio mtu tu afundisha fundisha, tuko na vitu vingine vingi huyu anafanya. Tayari it change your mind. Ndio maana sometimes Eliza, for no reason, wakija pale ofisini watu wamevaa suti, hata kama hawana hawajulikani, we rekodi, waongee hata ndugu zako waambie vaa suti, kuweni serious na miwani zenu kama wale wa hapa ipo, we rekodi tu posti. Tunaanza kusema Eliza unawauzia diwa hapa ipo. Yaani sisi we are building our perception kulingana na vile tunavyoona. The way we see something we be like okay, okay. Kwa hiyo sometimes wewe unataka watu waone wewe ni mtu mkubwa. Don't say show, show. Watu hawapendi kuambiwa, wanapenda kuonyeshwa. So tuonyeshe unataka kuonekana wewe ni mtu fulani nadhifu. Posti picha umekaa na Mheshimiwa Rais pale, alafu hauja focus naye. Fanya kama vile umealikwa, sio kama umeenda kujipeleka. Unajua kuna selfie ambazo zinaonekana wewe unajikomba na kuna selfie zinaonekana wote mnaendana. Mimi nikutana na Diamond sasa hivi simwambii naomba selfie. Namtafuta, namwambia nani, Rico kamera guy wangu, namwambia Rico, make sure ile picha unaipiga ni kama Diamond vile ananisalimia, ananipa appreciation na kitu. Na Rico atasubiri ile engo afu nikipost mtasema Duka, unaona sasa hivi watu wako na hang nao kina Diamond. Kumbe nimeomba selfie lakini hujaona nilivyoipiga. Nimepiga kimkakati. Sometimes tunaweza tukawa tuko katika lowest, at our lowest, lakini watu wakaperceive tuko katika our peak, kwa sababu ni vile tunavyoweka. Ndio maana visual is must. Nunua kamera nzuri au simu yenye kamera nzuri, mic nzuri yenye sauti nzuri. Unaposhuti angalia kushoto na kulia, quality, location wise. Kwa sababu gani? Everything counts. Everything counts vile unavyoshuti. Ndio maana Eliza, video zako huko nyumbani na watoto unacheza, sio kwamba zinapata engagement Eliza, no. Unatuuzia decoration, wewe mwenyewe una garden nje. Ah, it makes sense. Okay. Anapenda decoration mpaka nyumbani kwake kuna garden. Mimi napajua. Yaani udada sio kama mbabaifu. Nyumba yake kwanza ni nzuri kaipamba, alafu ana garden nje. Yaani huyu sio mtu wa hivyo. Unaona Eliza, kwa sababu gani? Ina resonate na kitu unachokiuza. Mimi sasa hivi nikwambie tu Eliza kwamba mimi ni mtaalamu wa uwekezaji, kufanya uwe tajiri, unawekeza katika sehemu kubwa, alafu haufanyi kazi, unaingiza pesa. Alafu mimi kila siku naona makarabrasha niko hivi, mara niko Kariakoo, mara nakuta niko Sinza, unasema mtaitana Eliza, ule mwekezaji wako ule, ubaba jamani, ubaba ni muongo, mwangalia alipopauka jamani, atia huruma. Ubaba ni muongo, mtekeza utakuwa huru, mwangalie mwenyewe alivyo. Watu wengine jamani watachomwa kwa sababu sifanani na
Jamani, ila mwalimu bwana.
Kwa kweli leo mwalimu, darasa limekuwa zuri sana.
Mwalimu, tunachekea maswali. Mwalimu, mwalimu,
Kila mtu amefurahi leo.
mwalimu.
na
Jana usiku katika kushtuka usiku na peruzi zangu Facebook bwana. Sasa sikujua kwamba Nifa kasema vipodozi vya watu sijui feki vya wapi. Yaani sasa nikaa nasoma comment za watu, yule mama bonge yule sinyaa, sijui silinyaa, sijui nani yule. Akaa anasema anamsema Nifa, anasema je, vipodozi vyetu sisi ni feki. Sijui hatujala nini nini. Sasa watu wana comment hivi, kweli kwa sura yako ilivyo ukanishauri mimi ninunue kipodozi? Sasa hiyo sura umeiona mwalimu?
nao mnanielewa. Kuna kitu kimoja unabidi uelewe, lazima ufanane na product unayoiuza. Lazima ufanane na product unayoiuza. Usipofanana, mtafute mwakilishi anayefanana na product unayouza. Kama unauza elimu, hakikisha your academic record are clean, kwa sababu kuna wakati mtu anasema tu ngoja huyu DUKAHURU simuelewi, ngoja niangalie huku, cha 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 cha, ah, kumbe alisoma computer business administration in marketing. Ah, okay. Sometimes watu wanataka kuverify, is this legit, is this. Kwa hiyo na wewe unabidi uresemble kitu unachokifanya, sawa?
Sawa mwalimu.
Kwa hiyo ndio maana Eliza, watu wanapata wana engage kwenye content yako ile ya ukiwa nyumbani na nini, kwa sababu wana resonate na huduma yako ya home decoration unaifanya. Je, wewe mwenyewe kumedekoretiwa au ndo hivyo tu? Wakija kuangalia Charity, wanakuangalia Charity, rekodi zako, video unavyozishoot, umekaa pale nje wazi kwenye kagarden hivi. Tena ikiwezekana Eliza kanunue kale kabembea kale, unakaa kwenye kabembea una swing, alafu unasema ujue guys, let me tell you, kujenga sio kujenga. Kuna kujenga na kuwa na kiota. Mungu akikubariki hata kiota unashukuru, lakini hebu tutazame kitu ambacho unakaa una enjoy. Nafasi ndogo, kunenepa inawezekana umebanwa banwa, ndio maana unenepi. Anyway, my point is,
Mwalimu, hebu rudia tena. Nilikuwa kuna mtu
kwa hiyo mtu akiangalia Charity, unazungumza kuhusu real estate kujenga, alafu unaona mwenyewe umejiachia, anaona kabisa hichi kitu kina make sense kwa sababu yeye mwenyewe anaonyesha kile anachokisema. Same time Grace unapozungumza kuhusu hygiene ya watoto sio na nini, yeye mwenyewe anaona ulivyo location ulivyopamba, na mtu anasema okay, hii vitu vina make sense. Wateja kuna wakati wanapenda kufananisha, na ndio maana unapozungumza watu, unapofanya kitu usifanye too much, unaweza ukajichoresha. Kuna watu wanafanya vitu too much mpaka wanajichoresha kwamba una bite off more than you can chew. Yani mimi yeah.
Yeah.
Mtu anasema jamani, jamani huyu sawa, lakini hapa too much, kwa sababu anaona mbona kama you're biting off more than you can chew. Hii ni uongo, ni uongo. Na mbaya zaidi ni usiwapushi watu mpaka wakaanza kukudik, kwa sababu information zipo, watu watapata tu, watapata. Kwa hiyo unaposema mimi nafanya kama Doris anauza supplement, Doris ukutana naye mwenyewe yuko vizuri fit, ukikutana naye yuko fit, mkikimbizana anakimbia na yeye, na ukimwangalia mwili wake sio wa kunenepa sana, sio wa kukonda, sio mkonde, sio hivyo, yuko kati kwa kati.
Hata wajumbe wote wametukana.
Kwa hiyo akikwambia nafanya supplement, ukimwangalia na yeye ana relate.
Huo ni
Sasa hiyo ni msingi sana once you're doing business. Ndio maana ikiwa unafanya biashara, tumia your own personal story kuuza ile bidhaa.
inawezekana.
Inaweza ukafanya biashara kama ya nani ya Doris ya kuuza supplement, alafu ukawa ni mnene. Unajua unauzaje? Nasema guys, so mimi mnavyoona hapa nilikuwa mnene zaidi ya hapa, nikaanza hizi supplement kutumia, nimepungua this. So this was me and this is me right now. So kidogo kidogo naendelea kutumia huko napungua. So na wewe I encourage you to do this with me. You see, by accepting vile ulivyo na kureveal vile ulivyo, inawapa watu comfort kwamba okay, najua anasema sijui inapungua haraka haraka. Ningeshangaa yeye mwenyewe muangalie. Yaani vipi? Kwa hiyo ina mtu anapata comfort kwa sababu anaona ulichokisema okay, kina make sense. Au mfano kama Charity au Eliza. Charity anafanya real estate, Eliza anafanya home decorations. Nyie mnaweza mka collaborate kwenye kitu. Mfano Charity akasema, jamani, mnaposema kuhusu kujenga wapenzi, listen, hichi ni kiwanja changu nilinunua miaka miwili nyuma.
Ndiyo. Mm.
Hichi ni kiwanja changu sasa hivi nimejenga, kimefika hapo. Kwa hiyo nimeingia kwenye nyumba yangu hivyo kishida shida hivyo, lakini kidogo kidogo nitakuwa nakupa progress, muone ni rahisi guys kujenga ukimaanisha. Au guys, it's okay kujenga kwa shida shida, lakini the way tayari unayo kwako, ukipata milioni 1 unapeleka milioni 10 unapeleka huko, it is yours. So guys, kama unaogopa, look at me, I'm living my life. Kwa hiyo mtu ananunua ile courage ulionayo wewe. Kama ni uwekezaji, unazungumza kuhusu uwekezaji, Biusna, unamwambia mtu jamani, mimi ndo nimeanza kununua UTT leo, nimejisajili, shamaliza. Kwa hiyo UTT yangu sasa hivi nimeweka shilingi 100,000. Lengo nifikishe at least milioni 10 kila baada ya miezi mitatu nipate dividends, ili baada ya mwaka nikusanye dividend yangu nione nafanya nini. So nimeanza na 100,000. Never say never. Kesho kutwa jamani, nimeshafikisha 300,000, tuanze jamani, tuanze pamoja, shafikisha milioni 2. Kwa hiyo watu wanapoona progress, they believe in you. Wewe unafikiri mimi kwa nini tulitengeneza content ya kusema I challenge you next year muda kama huu hivi? Ile content haikuwa kwa sababu ya chochote, ilikuwa nawaonyesha watu kwamba hata kama unajenga biashara yako inaweza kawa haikulipi sasa hivi. It's okay. Jeff Bezos huyu mwenye Alibaba alipata hasara 12 years consecutively. Yani consecutively, jamani, watu wa mathematics mnaelewa consecutively. 12 years.
Mm.
Can you believe 12 years ni hasara? Eliza, mwaka wa kwanza hasara, mwaka wa pili hasara, mwaka wa tatu hasara. Nani anaweza? Lakini ule mwaka anataka sasa kufile bankruptcy, milionea. Kwa hiyo point ni kwamba unapoonyesha watu Mimi nawafundisha kuhusu kujenga biashara, lazima na mimi nijaribu kufanya biashara kubwa, alafu niwaambie jamani, hii Duka Huru tena sio local, ni international business na ni limited company ambayo inafanya biashara sasa, inaomba tenda Ulaya, omba tenda si wapi, and I will make it. Then nakuonyesha, then baadaye nikikwambia tume close tenda moja kubwa sana na GSM, be like okay teacher listen, yani sio yani, natamani kuongea na wewe vitu vingi hata sielewi. Hapo ni kwa sababu ameamini sasa what you promised, umeishi ahadi yako. Ndio maana wote kama tulioko hapa tunafanya biashara, remember biashara unayouza ni ahadi ulioitoa. Lazima uionyeshe ile ahadi imetekelezeka. Ukisema nataka niwavalishe watoto wapendeze, Alistide nionyeshe watoto wakivaa wamependeza. Beusi, na ukisema nataka ni ulime upate faida kulima, nionyeshe ukiwa unalima umepata faida. Ndio maana ya marketing. Marketing is showing, proving, showing, proving. Show me, prove to me. Charity, ile video ulienda kufanya kwa yule mtu akasema huyu jamani ni mteja wangu, alinunua kiwanja sasa hivi kajenga bonge la nyumba. Hebu nipe response ya ile content, ilikuwaje? Charity?
Mwalimu, halo, yaani hii ya kuzima na kuwasha maiki inanichanganya kweli.
Naam. Naam, naam. Pole, slow, slow.
Ah, ilikuwa nzuri mwalimu, watu wamenitafuta pia sana kuhusu viwanja vilivyokuwa karibu na pale. Bahati mbaya sana vimeisha vya pale, nimewaonyesha vingine. Kwa hiyo nasubiri Mungu akisaidia vitajibu tu kutokana na ile video.
Sasa ndo unaona kile ulichokuwa unakisema kwamba huyu alianza lakini kaweza,
Ndiyo.
inawapa watu courage na inatimiza ahadi yako, kwa sababu every business ilitoa ahadi kwa watu wake. Every business kuna ahadi ulitoa ambayo nasemaga brand mission. Mission ni promise. Kwa hiyo ukisema mimi our mission is to make everybody healthier. Doris, our mission is to make everybody healthier.
Yeah.
That's the promise. Fulfilling that promise, Doris, ile ndo vision. Vision, yani maono ni kufulfill that promise. Kwa hiyo unasema our promise ni kumfanya kila mtu mmoja awe na afya lakini enjoy maisha yake. Then ukatuonyesha mtu ka fulfill, that is the vision. Kwamba okay, so this is what your vision. Okay, kuelewa sasa. Kwa sometimes tunafeli kwa sababu hatuonyeshi that promise.
That is the reason as to why
Kweli.
Show that promise, onyesha na hiyo utekelezaji wa promise yako. Mtu anaamini zaidi kwa sababu anaona okay, sawa sawa, anaamini. Kwa hiyo tumeongea leo kuhusu your business development. One of the thing in your business ambacho you need to focus on developing ni wewe mwenyewe. Hii sentence I'm not sure kama kuna kila mtu atakwambia, lakini I'm telling you kitu kimoja ambacho inabidi ukielewe kuhusu biashara yako ili kuidevelop ni wewe mwenyewe. You are the center of your business. Ukijichukulia poa, wafanyakazi wako wanajichukulia poa. Ukijichukulia firm, wafanyakazi wako wanajichukulia firm. Ukijichukulia strong, wateja wako wanajichukulia strong. Ukijichukulia weak, wateja wako wanajichukulia weak. Mfano, angalia wafanyabiashara wengi wanavyojiweka, ndo wateja wao wanavyojiweka, washabiki wao. Angalia wasanii wengi wanavyojiweka, ndo washabiki wao wanavyojiweka. Angalia washabiki wa Konde, msanii Harmonize, kila mmoja yuko yo yo wana imitate mtu wao anachokifanya. Wa Diamond wana imitate Diamond anachokifanya. Wa Mbwana Samatta wana imitate Mbwana Samatta anachokifanya. It's all the way. Wa Alikiba wanajionaga wastaarabu, kama uko hapa na mimi pia ni mshabiki wa Alikiba. Sisi ni wastaarabu bana, hatuna uhuni uhuni, matatu, wastaarabu. Sisi tuna yao, sisi ni watu wa
Mwalimu, nikakwambia tatu ni uhuni.
Sasa ndo Alikiba hajachora, kwa kila mtu mshabiki wa Alikiba anaona kabisa yeye mstaarabu. Lakini ukiimba mziki kwenye dini zote nasema ukiimba mziki unaimba ushetani. Kwa hiyo hamna uhuni, hamna uhuni wala ushetani, shetani shetani, hamna ushetani mweupe, ushetani mdogo, shetani shetani. Kama dhambi ni dhambi. Kwa hiyo point ni kwamba vile unavyo act wewe ndivyo wateja wako wanavyo act. Nikupe mfano. Doris anauza supplement. Unafikiri Doris akikutana na mteja akimwambia mteja, hii tumie itakufaa, itakufaa, wewe tumia tu itakufaa. Yule mteja haamini, ataondoka. Mimi bana, yani hata siamini bidhaa anyway, au asiichukue. Lakini nikwambia hivi, unasemaje? Wewe nikwambie kitu. Wiki hizi wiki mbili Hii. Alafu unaona ile confidence unamvalisha, hata kama havifanyi ataondoka pale.
Yeah.
Yani unajua kwa nini gym wanakuwekea vioo? Ukienda gym wanaweka vioo. Who knows kwa nini gym wanaweka vioo?
Ili kuhamasisha kufanya zoezi zaidi. Yaani unaona unavyoruka.
Yes but no.
Ili kila siku unapokuwa unaenda ujione kama umepungua. Yaani ukijiangalia unahisi umefanya mazoezi umepungua, kumbe vile vile tu.
Yes but no. The idea ya kuweka vioo kwenye gym ilianzia kwenye lifti. Mnaona zile elevators, zile lifti. Zamani lifti zilikuwa hazina vioo. Kwa nini lifti wameweka vioo? Alistiga, yes, umenyosha mkono.
Yaani hapa mwalimu unachosema ni kweli. Mfano mi jana amekuja mteja dukani akataka oil ile, kwamba ananiuliza sasa hiyo oil inafanya kazi gani? Nikawa nimemweleza. Baadaye ananiuliza kwani wewe madam unatumia nini? Nikamwambia ndio hii oil ninayotumia, nachanganya na hiki nachanganya na hiki. Unaona? Aka kweli kabisa nitakaa vizuri, nitatoa kweli kabisa hivi vitu. Nikamwambia ndio, wewe chukua nikuchanganyie kama ninavyochanganya. Kweli bwana nikamchanganyia, akasema haya, naomba nichanganyie unavyochanganya. Nikamchanganyia akaondoka. Nikamwambia basi kesho nitapata majibu kutoka kwako. Kwa hiyo wanavyosema hiyo promise and vision kwa kweli iko sawa kabisa.
Tekeleza. Kwenye lifti zamani zilikuwa ukipanda lifti watu wanaenda ghorofa ya 10 tu, lakini wanateseka, wanaona hatufiki, inaenda mbali sana. So kwenye mindset ya mteja wako siku zote, tena hii trick kama unaweza, msimwambie mtu, lakini eka kioo dukani kwako, ni kama uchawi. Wakati watu wanapanda lifti zamani, walikuwa wakipanda hata ghorofa ya 3 tu, anaona kama hii lift inachukua muda mrefu, yani inachosha. Naenda ghorofa ya 10, see. Sasa watu wakawa wanaboeka. Tunasema hii lift inachosha, inachukua muda mrefu. Wateja huwa wanapenda kuchukua muda mrefu, sio wateja. Okay, hapa tunazungumzia wanadamu. Wanadamu tunapenda kuchukua muda mrefu sehemu ambako tunapata our own reflections. Pia nikufundishe tena. Ukifika sehemu mtu anakuzungumzia wewe, yaani unajua mfano kama sasa hivi Jackie, wewe ulivyo sasa hivi na biashara yako, yaani Jackie ambacho umekosa, yaani Jackie kwa sababu ulivyo sasa hivi mkubwa Jackie, Jackie hata sasa hivi mfano mahusiano yako Jackie, ile sehemu hauondoki Jackie, because it's all about you, hauondoki kiharaka. Kwa hiyo
Yaani mwalimu, hata wewe ukinizungumzia tu hapa siende hata pembeni. Nakaa na kusikiliza mpaka unimalize.
nao unaelewa. Sasa sehemu yoyote
Yaani na mwalimu huyu ni master, alafu anatujua wote kwa majina, yaani anakuambia vitu vyako. Yaani mwalimu, mimi sidhani kama nitawahi kukosa hili darasa, yaani ni faraja pia kwa namna ingine.
nitakufundisha ni psychology trick hii. So ukifika sehemu wale watu wa lift walivyokea kioo, walivyokewa vioo, mtu anaenda ghorofa ya 3 lakini anajiangalia kwenye kioo kila saa yuko hivi. Nimefika eh? Haya ngoja nishuke bwana. Anaona kama amefika haraka, ni kwa sababu anajiona. Look at me. Fine gentleman.
Huyu wewe.
Chocolate. Look at me. Sasa anajifurahia kujiona. Gym ziliwekwa vioo kwa sababu usione mazoezi yanakera ili kesho tena urudi. So the idea ya gym ni wewe ujione. Yaani kila saa unaona ila mimi mzuri jamani, nione. Hata tufanye mazoezi jamani. Bonge la dem, bonge la dem, bonge la dem, nione. Yeah. Kwa hiyo wewe
Ila mwalimu ana vitu.
Na ticha ndio ilikuwa mpaka ugeuke.
Ila ticha, leo ulipoamkia leo uamke hivyo siku zote.
Wikendi yake ilikuwa nzuri.
Ya, kwa kweli leo darasa liko moto.
kesho unafunga safari tena unaenda gym. Ukifika gym unaongeza mbwembo, unaongeza earpods, unaongeza na kingine unaanza. Kwa hiyo wewe ukienda pale kila saa unajifurahia kujiona. Ndio maana dukani kwako weka kioo.
Yeah.
Ukiweka kioo ni kama ushirikina.
Sawa.
Mtu akikaa dukani kwako anafanya hivi.
Mhm.
Sasa mwalimu, kioo kila sehemu au utaweka wapi?
Kioo hata hichi, kioo hata hichi asiwe public, yani sehemu ambako ni accessible. Akikaa mteja, ngoja nikwambieni kitu kimoja duniani.
Kila mtu kuna sauti anapenda kuisikia. Sauti gani?
Kusifiwa.
Siwa.
Sauti yako mwenyewe ya ndani.
Nani anasikizaga muziki ya Kimarekani? Nikupe idea.
Mi nasikiliza sana mwalimu.
Unamjua DJ Khaled?
Ndiyo.
Alimpa mdada hela akamwambia, akampa hela akamwambia, "Go spend with your mama, go buy your mama house, go spend for no reason, come back for more." Kwa nini alimpa yule dada hela?
Alikuwa mtu wake au?
Alimwambia nini? Afu akampa hela.
Sikumbuki hiyo, sijui.
Biusi, na unajua?
Mm-mm.
Alipiga.
Hapana, sijui mwalimu.
Aya, hold on. Tulia hapa kidogo, tutafute kitu. Sauti pekee mwanadamu anapenda kuisikia kwenye maisha yake ni hapa.
My name, baby.
DJ Khaled.
Say my name, baby.
DJ Khaled.
You smart. You loyal. You grateful. Say my name, baby.
DJ Khaled.
You smart.
Ni sauti gani?
Kutajwa.
Kila mtu anapenda kutajwa. Wewe Jackie, sasa hivi nenda kwenye event yote, alafu MC aseme leo jioni leo tuna watu wakubwa sana ndani ya ukumbi huu hapa na tuna watu maarufu na mashuhuri, wafanya biashara pia wako hapa.
Ya kutajwa. Ah,
Nataka namuona Jackie pale. Jackie utafanya
Inatisha leo ulichokula.
Ah, ale tena. Aongeze tano juu yetu.
Mwalimu kaamua ndo alivyo.
Bili, hiyo bili naomba iwe juu yetu.
Kwa kweli mwalimu leo ongeza tano.
Sio mwalimu, hujawahi kuwachamba huku eh?
So ukifika kwenye ile event
Hawajawahi kuwachambwa hawa, ndio maana Elisa.
Umesikia Eliza? Huku anawaremba remba tu, anawaremba tu
Ndio maana ngoja siku atawachamba mpaka mtasema hilo wigi sasa.
wote, anata hamna jambo.
Hapa wamechambwa wana wapigwa kamera mbaya, wametulia.
Kila siku
Remba
Subiri zamu yao.
Ila leo pia wanafunzi wasumbufu.
wanaturemba.
sasa unasikia yule mwenye event akisema tu, yani mfano umefika unataka kuondoka, Doris, umekaa zako hivi, nataka niishie hapa. MC akisema tu hivi, tuna dada yetu Doris hapa, Madam Supplement, unaahirisha. Utakaa kidogo shoga yangu ndio kusema so unacho hadi kusubiri. Kumbe una lolote, yani umesikia tu amani nime kwa sauti pekee mtu anapenda kuisikia kwenye
Umekuwa acknowledge. Yeah.
ni sauti yake, sauti ya jina lake. Mtu anasema tu Jacqueline, mtu akisema Elizabeth, ile sauti ya kutajwa unasikia amani. Na kitu cha pili mtu anapenda kuona ni kuiona, kujiona yeye. Ndo maana kila mtu atakuuliza, Chari, tulienda kwenye ile event Jumamosi, nilienda, uliniona? Ile nguo unaionaje? Maana nilipewa tu siku siku, yani una lolote unataka tu kusifiwa. Ile nguo unaonaje? Nilipewa yani ghafla, unajua nilivaa tu ghafla ghafla, ukiambiwa ulipendeza. Ah, unafikiri hata sijaishughulikia sana, nini huwezi amini tu. I think ndo nilivyoumbwa tu nadhani. Una lolote kwa sababu tunapenda kujiona, kuonekana na vitu kama vile. Kwa hiyo kwenye maduka kuna watu wanajua kucheza na psychology za watu. Anakuwekea tu kioo kidogo hivi. Wewe ukija kama kile kiko upande huu, hapa ndo counter. Utaona wateja wanapenda kusimama mkabala na kile kioo. Unakuta anaongea nawe sawa. Kwa hiyo utanipa hizo tatu lazima, kwa sababu people love to see themselves every time. Every time mtu anataka kujionaona, asikie jina lake linatajwa, ajione, asikie jina linatajwa. Kwa hiyo hata dukani kwako wewe kama unaweza tafuta Doris, fanya hiyo experiment, au Eliza unavyo pale ofisini kwako, kiweke tu kioo pale. Mfano Eliza unauza decoration, si ndio?
Ndio mwalimu.
Upande wa vioo, watu wanachukua muda gani kusimama kwenye vioo?
Wanachukua muda mrefu sana, hasa yale makonsolo wanaenda hadi wanapiga picha wengine, hata hajanunua.
Kashajiangalia pale, kashashika handbag yake, kaona nimekaaje, kajiangalia vizuri kiatu koje, kaona kuna sehemu ni vumbi, kashaifuta because wanapenda. Kwa hiyo na wewe ukitaka tu kumrubuni mteja wako, find somewhere ambako anaweza katajwa tajwa au anaweza kawa anajiona. Hey, ni lovely lovely. Ndo maana saa ingine pigeni selfie na wateja wenu, postini hata Insta story, they love it, they love it so much, so so much, wanapenda. Yaani mfano eti Grace, ulivyokuja ofisini siku zile hapa, si ndio? Grace,
Grace angekuwa karibu na simu mwalimu asingekuwa kimya hivi.
Najua yupo karibu na simu. Mtu akija hata ofisini kwako akiwa anaondoka anatamani useme naomba turekodi, hata tupige hata picha, turekodi kitu. Yani they will love it. Either you post it or you don't post it, we love it. Kwa hiyo sometimes wateja akija hivi, naomba selfie, umependeza sana, naomba selfie, umependeza. Eka Insta story, sema jamani, amependeza. We selfie anakuja. Doris, niambie.
Yaani nina swali hapo. Zamani nilikuwa ninapenda sana kufanya facial.
Yeah.
Nikiwa nikienda kipindi hicho nilikuwa kidogo na ngozi sio nzuri. Nikienda hanichukui video, watu wanachukuliwa video, unaona kwenye peji yake anawaposti wanavyofanyiwa. Sasa kuna sometimes nilikuwa najisikia vibaya, nikasema, ngozi yangu ni mbaya sana, hawezi kunipa nalipwa au yani sikuelewa.
Jamani,
Sasa niko kwenye hiyo industry, naelekea kwenye hiyo industry, nilikuwa nataka kuulizia what's the nini option, yani opinion yako, yani maoni yako kwamba mteja wako unaweza kumuuliza upige naye picha, kwa sababu kuna wengine hawapendi na kuna wengine wanapenda.
yeah.
Mimi binafsi nilikuwa natamani kweli na mimi ni show up kwenye page yake, lakini haikuwa hivyo, na siwezi kumwambia nipige picha. It's so weird. Kwa hiyo yani sielewi, nikasema okay, na mimi natakiwa nilifanyie kazi, nisije na mimi nikawa namkera. Kuna mteja labda anatamani afu sijui. Wewe unaonaje mwalimu?
Haya. Cha kufanya cha kwanza ambacho nataka ukibadilishe, Doris, usimwambie naomba picha yako for commercial purpose. Hataki. Hata mimi sitaki. Unipige picha ukauze, ya ujinga huko. Hata kama unamuadmire, that's the secret. Kwamba my dear, naomba yani utakavyokuja kupendezaga ngozi yako ikawa vizuri, hapana, naomba jamani nifanye selfie na wewe, naomba please njoo shoga.
Ah, okay.
Hapana, kwa kweli anaona kama okay, kumbe mimi sikatishi tamaa. Wewe Doris, ambacho ulishindwa ni kwamba ulihisi kama au mimi sura yangu mbaya sana, ngozi yangu mbaya sana, ile inatakiwa uitoe kwa mteja wako, mwambie naomba selfie na wewe ndugu yangu. Hapana, yani vile utakavyo kuja kuglow, naomba kabisa selfie ndugu yangu kabisa, siku kiglow pia tutapiga selfie nyingine. Atapenda kwa sababu anaona not for business purpose, unapenda tu alivyo. So ask for selfie. Unajua the first celebrity unatakiwa umshabikie ni mteja wako. Charity, mimi nakuletea milioni 20 yangu hapo Charity. Mimi ni celebrity kwako. Omba selfie.
Ila mwalimu, mimi nilikuwa nafanyaga hicho kitu mwanzoni.
Yaani mwalimu, kwa kweli najifunza sana hiki.
Nilikuwa nafanyaga sana hii kitu mwanzoni mimi, lakini sasa ikawa ikafika sehemu mtu anakuja huko alikokuja nakwambia Jackie, na mimi nataka leo ni post.
Sawa tu.
Yaani anatoka huko alikotoka na yeye tu aje atokee. Kwa hiyo yani nilikuwa na post status na post insta story.
Insta story.
Kwa hiyo anaona yani nisipopostiwa yani haiko, yani ametoka huko alikotoka, Jackie, na mimi leo naomba unipost. Mbona mimi hujanipost? Sasa saa ingine umetingwa hujamposti. Mbona mimi hujanipost? Una tabia mbaya. Ni kazi, yani ukianza kupost anataka kila mtu mpostie na yeye. Asipomposti anaona kama mbona umemwacha.
Na sasa ukiona wanakuwa wengi unaweka masharti kwamba nakuposti shoga yangu, lakini wewe nao unanunua kitoksi kimoja. Wewe usinunue bra hapo, chukua bra, chukua tight hapo, chukua nini, chukua vitu basi na wewe hata nijitambe. Lakini unajua mteja kumtreat vizuri ni haki yake, kwa sababu amekuja amekuungisha, amefanya biashara vizuri, katimiza ahadi yake kukulipa, kafurahia huduma yako, ni haki yake kumpa hizo bonus. Ila sasa ikiwa kama ni demand imekuwa kubwa, eka masharti kwamba ya na wapost ya ni kuwa appreciate kwa sababu amefanya manunuzi kuanzia 300,000 kuendelea, lazima ni appreciate, hata wewe na ku appreciate. Let's take a selfie. Usipopost atajua mimi nimechukua cheki cha 20,000, atajiongeza. Lakini kuchukua picha tu it's not a thing. Take a selfie.
Nikuulize swali. Nani shakutanaga na celebrity yote afu yule celebrity akachukua simu yake akapiga selfie na huyo mtu? Nani shakutana na celebrity yote? Yule celebrity akachukua simu yake yeye celebrity. Yaani mfano let's say mimi ni Majaliwa, Mheshimiwa Majaliwa. Alafu nikakutana na wewe nikasema, "Eh, Eliza, ngoja tuchukue ka selfie hapa bwana." Nani shakutana na celebrity au kiongozi aka selfie kwa simu yake?
Mi bado nasubiria.
Hawaposti.
Hata mi bado kwa kweli. Da.
Hawaposti.
Hawaposti. Why?
Anakutia moyo pale anakupiga selfie. Asipoposti wewe unaassume yuko busy. Kumbe papa zile hajaposti makusudi.
Mungu anawaona.
Au unakutana labda na kameramani wa Diamond. Anampiga picha Diamond afu unatoka pembeni unafanya hey, hey. Anakwambia, anakupiga picha tu. Anaposti wapi? Aposti. Anakutia moyo tu kwamba tunaku appreciate. Lakini hawaposti wala nini. Basi guys,
Hivi leo kuna assignment?
naambia
Sijaisikia assignment, sorry mwalimu.
ndio nataka kuisema hapa. Leo natamani mjaribu collaboration content. Hebu si yupi na yupi mnaweza mkafiti afu mcollaborate.
Acha kierera leo sio assignment nani huyo? Somo lenyewe uelewe unataka assignment.
Grace umetokea wapi?
Nilijua tu, yani maana nilio darasani utawajua tu.
Nemkwa.
Madojo utawajua tu.
Mwalimu kuna mtu mwalimu kuna mtu mwalimu sikiliza, kuna mtu kanitext habari nahitaji lunch box, lunch.
Mwalimu, mwalimu.
Sasa jinsi sasa mteja hata ni bei nitamtajiaje? Nataka lunch.
Mwambie ziko rangi box nyingi lakini wewe unachagua ipi?
Ila Eliza weka comedian, mbona hujaelewa nini hapo sasa?
Assignment jamani, wawili wawili.
Mwalimu ujue mimi uoga ni kazi sana kupata mtu wa collaborate naye. Eh?
Leo umepata.
Nasema mi uoga kazi biashara yangu ni kazi kupata mtu wa collaborate naye.
Leo umepata leo Alistidi anafanya beauty and personal care, akina Doris anafanya healthy and personal care.
Wewe ni nipe tu chupi za bure nije tufanye collaboration Jack.
Oh,
Nenda huko ushaanza.
Hata mi chupi nauza Jaki,
Nika duka huru na madini yote.
Eh?
hata chupi pia nauza na makorokoro mengi.
Nani tena huyu?
Alistidia.
Ah, okay.
Yaani nipeni chupi bure tufanye collaboration.
Hilo ndo nalojua tu. Unataka vya bure.
Mwalimu, collaboration inaweza kuwaje?
Kwa nini kwani wewe ufaidiki?
Mi sijaelewa.
Mi mwenyewe yani mimi mwenyewe mwalimu mpaka sasa hivi sijaelewa. Sasa nitakutanaje na nani na nani na Eliza?
Sio lazima kukutana, yani unafanya like kama mwalimu alivyosema, afu Jaki usitake kufanya Jaki afundishe wenzio hapa, afu Jaki ajishe ndoa.
Jamani,
Jaki anajua.
Yani kwa mfano Aristidia na Jaki si wanauza chupi wote.
nyingine hiyo
Eh.
Kwa hiyo mmoja wapo anafanya content, alafu akishafanya hiyo content labda anafanya kitu kama anachofanya mwenzie, alafu kwenye kupost anamcollaborate labda let's say niseme labda katika chupi hii na hii na hii Alistidia sijui labda yani sijui umeelewa vizuri, alafu kwenye Instagram kuna sehemu ya kucollaborate. Kwa hiyo collaborate, kwa hiyo ile aki accept inakuwa inaonekana kwenye page yako wewe Alistidia, na at the same time inaonekana kwenye page ya Jaki. Kwa hiyo viewers wako watamview Jaki na Jaki, sijui umeelewa?
Ah, kwa hiyo pale kwenye Instagram kuna sehemu ya kucollaborate.
Yes, ipo, lakini sasa hapo kwa watu ambao ni kama mwalimu alivyosema wanaofanya biashara ambazo ni zinafanana.
Hapa ni mi na Eliza tu sasa.
Ehe, kwa mfano wewe na Eliza like
Yeah.
unauza kiwanja sijui nyumba, lakini mapambo yakapambwa na Eliza, sijui kama unahitaji sijui garden, Eliza na verses na garden ni hivyo hivyo hivyo. Aba, shout out to my sister.
Yeah.
Nendeni kwenye page ya subiri nikuonyeshe kitu. Nenda kwenye page ya Home Desire.
Haya dear. Na simu yangu ina mimi namfahamu sana Stella.
Mnamjua Home Desire? Aya, Home Desire, Home Desire Scholar ameposti juzi kati, ameposti video Maria anaongea, yule anajiita Mo Classic Home Decor.
Kola, Kola.
Nani Sara?
Mhm.
Sara sasa ndo dadangu kabisa.
Sasa sikiliza, tunaona sasa Sara sikafanya amekuwa anaongelea kuhusu zile mat pale I mean, table, I mean corridorana.
Yes.
Mwishoni akamaliza akasemaje, na nyumba yangu imepambwa na Home Desire pale juu kwenye page tunamwona anaonekana Home Desire na Sara.
Sijaangalia, ngoja niangalie.
Ndo naambieni hapo ingie. Kwa hiyo sasa Sara ameiposti, kwa hiyo viewers na wateja wa Sara wanaiona, kwa hiyo ni rahisi mtu kwenda kumtafuta Home Desire kwa sababu amemention na amemcollaborate. Na ukiingia kwenye Na ukiingia kwenye page ya Home Desire na yeye anamcollaborate.
Mna ni mashoga ya. Jamani, nawakimbia.
Kwa hapo Charity na Eliza mnafanya sawa. Kwa hiyo Eliza, wewe utaongea kiwanja na garden, alafu mwenye decoration Eliza.